Hussein Saidi Msaki, ni mkurugenzi wa Mchaka Mchaka Construction Limited, ni kampuni ambayo inajishughulisha na ujenzi, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa Miembeni Action and Passion for People with Disability, inayojishughulisha na watu wenye ulemavu. Mimi kwa kweli historia yangu nitaitoa kiufupi kwamba nitaielezea katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la jamii ambayo tunaishi nayo. Jamii bado haina uelewa juu ya watu wenye ulemavu kabisa, haina uelewa. Na ukitaka ujue haina uelewa, jamii hiyo hiyo ndio inatumika kuwachukua walemavu na kuwafanya kwamba ni chanzo cha mapato. Lakini achana na hivyo, jamii pia bado inawachukulia watu wenye ulemavu kama ni watu ambao hawawezi kufanya chochote. Lakini mimi niseme kwamba si kweli. Mlemavu ni mtu kama mwingine ambaye anaweza kupewa, akipewa haki zake, akasimamiwa vizuri haki zake, ana uwezo wa kuisaidia jamii yake, familia yake na taifa kwa ujumla. Kwa maana nimesema hivyo kwa sababu zipo changamoto nilizopitia mimi kwenye jamii ambazo zilitokana na maisha yangu, lakini sikukata tamaa. Niliona kwamba ni challenge ambazo leo hii zimenifanya mimi kuweza kufika hapa. Lakini achana na hivyo, katika swala hili la kwenye jamii, hii pia imechangiwa na serikali. Nilikuwa naomba kwamba watu waliopewa dhamana ya kuwasimamia watu wenye ulemavu wasimamie ipasavyo, kwa sababu wapo watu wanafanya vitu vibaya kwa watu wenye ulemavu, lakini hakuna pa kusemea, na hata saa nyingine ukienda kusemea hawapati zile stahiki zao, sababu jamii imebadilika kwa kweli. Na ndio maana ukiona tulimsifu sana rais aliyepita na rais huyu kujali na kutambua mchango wa watu wenye ulemavu. Nasema hivyo kwa sababu walemavu wengi walisahaulika. Hili kundi ni kubwa. Tunapoongelea, ningefurahi sana kuiona serikali inapoongelea kwamba asilimia 50-50 kwa wanawake, na pia ungefikisha hii asilimia 50 kwa watu wenye ulemavu. Sasa hivi tukifanya namba ya walemavu waliosoma na ambao hawajasoma, ambao hawajasoma ni wengi kuliko ambao wamesoma. Na hii ni nini? Kwamba waliopewa dhamana ya kusimamia watu hawa bado hawajatekeleza wajibu wao. Maana yake serikali haijatekeleza wajibu wake, jamii haijatekeleza wajibu wake, na mtu mwenye ulemavu pia hajatekeleza wajibu wake. Kwa nini nasema hivi? Sisi tumejengeka, mtu mwenye ulemavu amejengeka, yeye akishajiona na mapungufu, yeye anahisi kwamba hana shida yoyote, kwamba hawezi kufanya chochote kwa sababu ya hali alionayo. Lakini si kweli kwamba ukijituma, ukajibidisha, una uwezo wa kufika mbali, ukaachana na changamoto zote ambazo jamii inazikuletea wewe katika kukukwamisha na kukurudisha nyuma katika kufanikiwa. Ukiyaacha hayo yote unaweza kufanya. Lakini pili, pia serikali waliopewa dhamana, ziko taasisi ambazo zimepewa dhamana, ziko ndani ya serikali ambazo zinasimamia watu wenye ulemavu, lakini nazo zimeshindwa kutimiza wajibu wao, kwa sababu tunaona challenge nyingi za watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wanapata tabu, wana maisha magumu kiuchumi, na achana na hivyo, watu wenye ulemavu wamefikia hatua wameona solution yao kubwa ya kutatua matatizo yao ni kwenda kuomba. Na hili swala serikali wanaliona, lakini mwisho wa siku wamekaa kimya. Hii ni kumdhalilisha mtu na pia ni kuangusha utu wake. Lakini achana na hivyo, mimi nimesema tu kwamba challenge zote hizo mimi nilizozipitia, leo hii mimi namiliki kampuni ya ujenzi. Lakini ndani ya kampuni ya ujenzi bado nimekutana na challenge nyingi. Ningeiomba jamii, ofisi za serikali zinazohusika na masuala ya ujenzi zituamini. Tunaweza na tunaweza zaidi. Nasema hayo kwa sababu nimekutana na challenge Kuna mahali nilienda kuomba kazi, siwezi kupataja ni wapi. Walinivyoniona tu basi hawakuweza kunipa kazi. Kwa hiyo ilinivunja moyo kwamba hali nilionayo kumbe pia ni sababu ya mimi kutokufika mbali. Kwa niombe jamii husika, sisi ni watu kama watu wengine, tuna uwezo wa kupewa kazi na tukafanya mazuri zaidi hata hao wanaotembea. Na hii imerudisha nyuma sana, kwa sababu wapo walemavu ambao pia wana malengo yao, wana mipango yao, lakini kutokana na jamii pamoja na watu waliopewa dhamana kwenye hizo taasisi wanashindwa kusimamia mambo haya. Imefikia mahali wamerudisha nyuma maendeleo ya watu wenye ulemavu ambao nao walikuwa na dream zao, wana malengo yao kuweza kufikia juu ya kutatua maisha yao, lakini kutokana na hizo challenge wanazozipata wamevunjika moyo. Mimi ni wasii tu watu wenye ulemavu katika maisha haya, ni lazima ujitahidi sana kufanya wajibu wako. Kwanza kuondoa dhana ya kujiona wewe ni mtu tofauti, na pia kutoa dhana ya kuona kwamba wewe unaonewa, kila jambo unahisi kwamba unaonewa. Hayo ukiyafuta katika moyo wako, ukajibidisha, ukatumia fursa vizuri, mimi na uhakika una uwezo wa kufika mbali zaidi ya watu ambao wanatembea. Lakini pili, pia niombe familia. Sisi katika taasisi yangu tumefanya takwimu kubwa sana kuhusiana na maisha ya watu wenye ulemavu. Takwimu hiyo tumeifanya ni kwamba mtu mmoja katika watu wenye ulemavu katika familia analelewa na mzazi mmoja. Yaani mlemavu akishazaliwa, tumegutuka kuna mambo matatu tumeyaona. La kwanza, familia zenye watu wenye ulemavu zinalelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama. La pili, tumekuja kugutuka kwamba panapozaliwa mtoto mwenye ulemavu imekuwa ni sehemu ya kuvunja ndoa. Kwamba anapozaliwa mtoto mwenye ulemavu basi wale watu wanakimbiana. Lakini la nne tumekuja kugutuka, la tatu tumekuja kugutuka kwamba familia zenye watu wenye ulemavu ni duni kiuchumi. Nafahamu kwamba serikali imeongeza jitihada ya fedha za watu wenye ulemavu, kwamba wameweka hizi 50%, 10% za watu, 2% za watu wenye ulemavu. Tumeziona kwa kweli, lakini bado hamasa kwa watu wenye ulemavu imekuwa ngumu. Mimi ningeomba tu kwamba watu waliopewa dhamana kusimamia hizo fedha kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwanza wawe na hofu ya kumwogopa Mungu, sababu hiyo ni haki yao, imetengwa, lakini nao waonyeshe jitihada za kuwafikia na kuwaelimisha, kwa sababu asilimia kubwa jamii ya watu wenye ulemavu haina uelewa na hizo fedha, na ndio maana baadhi wakipewa wanashindwa kutekeleza yale majukumu na pia wanashindwa kurudisha mikopo hii. Mimi niombe tu kwamba serikali ijitahidi kutengeneza mifumo mizuri, mifumo rafiki ambayo inaweza ikawa ikachochea kiasi kikubwa cha kuondoa ule uduni, ugumu wa maisha kwa familia zenye watu wenye ulemavu.